Nisikize mimi, wengine waongo, kama nyama maini, kama samaki kamongo.
Mm.
Kwanza sisi tulipo location, akawa anapiga picha yeye.
Mm.
Hata angalia kwenye akaunti yake ni mtu wa kwanza kupost. Watu blaza hawezi kuacha kusema.
Mm.
Yaani mimi nasema kila siku kwamba hata siku moja mimi nikifa watu watanisema tu kwamba sasa yule Hamisi yuko hivi yuko hivi, lakini binadamu ameumbwa kusema.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Lokoma TV, mimi naamini uko poa kabisa. I go by the name Twitch, nyuma kamera kumuita Kisingo Boy. Bwana, sasa hivi story ambayo ina trendi sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na picha za Hamisi wa BSS. Na imani unakuwa unamuelewa mtu Hamisi wa BSS. Kijana mmoja hivi ambaye ameweza kujipata sasa hivi kwenye mziki wake, kama tunavyojua safari yake ya mziki ilianzia kwenye BSS, Bongo Star Search, lakini akaonesha tena kupambana japokuwa hakuweza kushika ile nafasi ya kwanza, lakini aliweza kupambana kwenye Bongo Flava na kuonesha nia yake kwamba kuonesha kwamba muziki anauelewa na ana plani nayo ya kufika mbali. Zikaja trending story kwamba oh, yuko na mzungu, mzungu wake wa waungwana bwana, binadamu bwana, mzungu wake kafanana sana na mwanaume, si vitu gani. All in all, nipo naye bwana, mzee wa mavazi yake sasa hivi mjini. Sijui ile vazi linaitwaje. Hamisi, inakuwaje kaka?
Kama kawa fresh.
Mnyama. Bwana, ningependa kwanza kulijua lile vazi lile. Jina lake hasa linaitwaje lake?
Ile ni toka nipa mzungu.
Kanipa mzungu.
Yeah.
Bwana, story ambazo zinazoendelea sasa hivi baada ya watu kuona ile vazi, na wewe mwenyewe ukisema kwamba yale mawazo yalikuwa ni ya mzungu, au sio? Sasa nilikuwa nataka kujiuliza kwanza, the first day the way alivyokuwa anakuletea lile wazo na mpaka ukaamua bwana sasa hivi twende tukalipigie photoshoot ili na mpaka picha watu jamii kutufikia na kuanza kuona definition nyingi nyingi. Kabla tujafika kwenye definition za walimwengu, nataka kujua kwanza ilikuwaje kwako wewe kuletea lile wazo la kuvaa lile vazi. Uliichukuliaje?
Kwanza sisi tulipo location, akawa anapiga picha yeye.
Mm.
Hata angalia kwenye akaunti yake ni mtu wa kwanza kupost, anapiga picha, nikaona akaniambia mimi si buvai, naona kama utapendeza, unafaa.
Mm, mm.
Kwenye utani utani sisi tukapiga picha na mpenzi wako unapokuambia kitu chochote mumsikilize.
Ndio. Mm.
Na mimi ni mpenzi wangu. Mimi hata angeniambia nifanye nini ama nifanye. Siwezi kumpinga mzungu. Nani anaweza kumpinga mzungu?
Mm.
Hakuna. Utampingaje mzungu jamani, eh?
Ndio.
Mimi naenda kumpinga mzungu. Mimi nina nini?
Mm.
Kwa hiyo tukavaa, lakini ndo unajua tena watu wakipata nafasi ya kusema wanasema chochote.
Ndio.
Wengi wanasema bwana ndugu yetu mbona kashalama, kasha left group mbona. Sasa hayo ni maneno yao, na hata left group haiwahusu, ni mimi.
Mm. Ndio.
Ni mimi, ni maisha yangu hayo. Kwa hiyo sasa watu tu wajue kwamba mimi ni mwanaume, alafu pia najitambua. Kama ningekuwa sio mwanaume nisingekuwa na yule mwanamke. Sawa.
Mm.
Ingawaje pia naona watu wengi wanamtafuta, wanam-DM, hata wasanii wakubwa wanam-DM, watu wanamfanya. Kwa hiyo hayo ni ya kwao, lakini swala la kupiga picha na mavazi nadhani ni katika sehemu tu ya maisha.
Hamisi, mmoja ya wasanii ambao nilishaweza kuwaona wamevaa mavazi kama yale kabla yako, akiwemo Harmonize kwenye show ya ilifanyika pale Warehouse kama sikosei. Pia hata Diamond pia alishaweza kuvaa. Ulimuuliza labda mzungu wako hii idea umeiona wapi au haya mavazi umeona wapi na unahisi labda nikivaa hakuna kutoleta labda tofauti ambazo sasa hivi watu wanaziona? Wao kuona doubt yoyote wakati anakuletea uyavae?
Mimi sikuona. Alafu ujue watu ndio wajue mimi ndo mtu wa kwanza kuvaa vile. Na pia mimi ndio mtu wa kwanza ambaye nilipiga picha zile. Labda tu nilichelewa kupost, lakini swala la kusema kwamba sijui inawezekana mabrother wale wamenitangulia wamewahi kuona vitu vingi. Wao wameona kwa upana na kwa ukubwa wakaamua kuvaa hivyo. Na mimi pia nawapenda kwa sababu najifunza vitu vingi sana kutoka kwao.
Mm.
Yeah.
Unahisi kwa nini watu wameanza kukuletea zile story kwamba Hamisi huenda amehama group, yani kwamba ameenda kwenye upande wa pili, sio mtoto wa kiume, kuna vitu ambavyo anakosea. Unahisi labda imekuletea muonekano wa kike ndio maana watu wanakuwa na maneno hayo, au kuna kitu gani ambacho watu kimewapa mtazamo huu?
Sasa hawa ni watu brother hawezi kuacha kusema.
Mm.
Yaani mimi nasema kila siku kwamba hata siku moja mimi nikifa watu watanisema tu kwamba sasa yule Hamisi yuko hivi yuko hivi, lakini binadamu ameumbwa kusema. Yaani kitu ambacho kinabidi kifanyike ni wewe peke yako ambaye unaweza kuzuia mdomo wako usiongee, lakini watu hata ufanye jambo gani watu wataongea tu. Kwa hiyo mimi ni wasii tu watu waendelee kusema kwa sababu mdomo si mali yao, lakini mimi najijua mimi ni mwanaume na nipo napambana, familia yangu inajua mimi mwanaume, ndugu zangu.
Mm. Ndio.
Yeah.
Hamisi BSS, yule mwanamke ambaye uko naye sasa hivi ni mzungu. Yeye ndo anakulisha wewe, anakuhudumia pesa, kila kitu, ndio maana unakuwa hauwezi kumbishia anapokuletea jambo au wazo kulifanya.
Yeye ndo kaka analipa kodi, kila kitu anafanya yeye, chakula na kila kitu. Sasa Mi nani ni nikatae anaponiambia wewe unaweza kumkataa tajiri yako? Huwezi kumkataa tajiri yako. Bosi anapokuambia kitu namsikiliza. Na mimi namsikiliza kwa sababu yeye ndo kila kitu kwangu. Mimi hata akiniambia nibadili dini na badili dini. Ni Mkristo na badili. Au niende fanye hivi au Hamisi vaa nguo hii, siwezi kukataa. Yeah.
Yule ndo ambaye anakudumia kila kitu na wewe umekubali kuwa kibenteni wa mzungu.
Ah, sio kibenteni, mimi mwenyewe sinapambana pia. Kwa hiyo tunasaidiana mimi na yeye.
Unahisi labda haisaidii labda mwanaume kwenye mahusiano ndo awe anatoa hela anamhudumia mke wake?
Ah, sasa hiyo hamna sehemu ambayo iliandikwa kwamba mwanaume ndo atoe hela au mwanamke ndo atoe hela. Maisha ni kusaidiana. Hata kama zipo, lakini kwa maisha sasa hivi tulipofikia tunahitaji kusaidiana, yeye anatoa na unatoa. Kwa hiyo hata mzungu anatoa na mimi natoa. Sio kwamba ndio kila kitu anafanya peke yake. Ila anatoa na mimi natoa, tunaishi. Kwa hiyo hayo mambo mengine ya watu ni wao.
Na unachukuliaje picha watu wanavoleta kwamba maneno kwamba da Hamisi bwana yule mzungu wake yule bwana sijui so mzungu wa Marekani, mzungu mwenyewe mbona kama anaonekana hana hela, hana muonekano mzuri. Ulikutana naye wapi yule ndugu yangu?
Ana muonekano mzuri, waambie na wao katafute mzungu wao kaka. Sio rahisi kuwa na mzungu. Sio kila mtu ana mzungu kaka. Ndio maana hawapatikani ovyo. Kwa hiyo mimi kutana kwenye mitandao ya kijamii, nilianza kumDM. Kwanza nilianza kwa rafiki yangu na chat naye, naongea naye na text naye. Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya kupata nafasi ya kuwa karibu, tukawa marafiki, baadaye tukawa katika mahusiano. Lakini swala la kusema eti nani anafanya nini, nani kafanya nini, au mbona yule mzungu wako uko hivi, au ni maneno ya watu, na huwezi kuzuia watu kuongea hata siku moja. Kwa hiyo kama wanasema hivyo it's okay, kwa sababu wao ndio wameamua kusema hivyo. Yeah.
Na nakumbuka moja ya clip yako ambayo uliweza kushare pia kwenye Instagram yako, ulikuwa na Diamond mkiwa mnapiga gitaa na vitu kama hivyo. Nakumbuka baada ya kutoka BSS wewe kuna zile skendo za pale, msanii mkubwa Harmonize, baadaye ukaja kuomba msamaha. Nikajua labda ulivyokutana na Diamond kuna jambo ambalo mliongea kama ulivyoongea na Harmonize au ulivyokuwa unatarajia kwa Harmonize. Kuna kitu gani ambacho mliongea labda kuhusiana na muziki wako ulivyokutana na Diamond?
Mimi Diamond ni brother wangu. Diamond amekuwa mtu ambaye anasupport muziki mzuri wa vijana wengi na anasupport watu wengi, anasupport vijana mbalimbali. Kwa hiyo mimi tu nipende tu kusema kwamba namshukuru na ninampongeza na ninafurahi uwepo wake Diamond Platnumz kwa sababu amekuwa anasupport vijana mbalimbali. Lakini pia Harmonize pia kadhalika, tuna watu ambao tumewajua kupitia Harmonize, tulikuwa tuwajui. Kuna wasanii tulikuwa tuwajui lakini leo tumewajua. Kwa hiyo mimi nawashukuru kwa upendo wao na support yao kubwa wanaonyesha kwangu, zaidi tu kwamba waendelee kumsupport Hamisi BSS kwa sababu bado nahitaji mambo mengi sana kutoka kwao.
Unahisi bila wewe kuwa msanii ungempata mzungu?
Sijui kusema kwa ningempata. Ningempata tu, lakini si ningempata tu jamani. Sio wazungu wanapatikana jamani. Mbona wazungu wako wengi tu? Wanapatikana.
Kuna raha gani ya kudate na mzungu tofauti kidate na Mswahili?
Waswahili wanaomba sana hela bro. Wanawake Kiswahili wanaomba sana hela. Jambo sio jambo mtu anakuomba hela. Jambo sio jambo mtu anakuomba hela. Ndio maana sasa hivi mimi siwezi kudate tena na mtu mweusi. Siwezi kudate na mwanamke wa Kiswahili tena.
Unasema?
Siwezi kudate tena na mwanamke. Ukiniona na date na mwanamke wa Kiswahili nipige.
Hamisi.
Siwezi kudate tena. Kaka niko na mzungu tena, nirudi nyuma. Nirudi nyuma.
Wanawake wa Kiswahili hao wamekufanya nini ndugu yangu?
Kwanza wanarudisha nyuma kimaendeleo.
Acha masiara.
Ah, yeah. Sasa mtu kaka, mtu anakuomba hela kila muda, unatoa wapi hizo hela? Mtafanya wapi maendeleo? Hela ya kusuka. Sio hela ya nini? Hela umeme, hela ya maji, ana bando, hajakula, sijui hajafanya hivi, hajafanya hivi. Utaendelea saa ngapi? Mzungu anajitambua kaka, anaongea vitu ambavyo kabisa unaona kabisa hapa tunashauriana. Kabisa hapa tunafanya maendeleo. Lakini ya ndugu zetu hamna jambo lingine zaidi ya kitendo, kitendo tu. Ndio kitendo tu.
Kitendo.
Kwa mimi
Mizagamuano.
sihitaji tena mwanamke wa Kiswahili.
Mzungu?
Nimemaliza. Sitaki.
Mzungu yeye akupiga kizinga, je kupiga kizinga?
Kaka, mtu anajitambua. Hata kizinga chake inaonekana kizinga kabisa kipo smart. Yaani kuna kizinga fulani ukipiga unaona kabisa huyu mtu understand.
Harmonize amekosea kuachana na Sara.
Hayo sasa ni mapenzi yao, huwezi jua. Labda alikuwa labda sijui, lakini ni mzungu wake. Kwa hiyo mimi wa kwangu alhamdulillah.
Wacha.
Kaka.
Unatuwakilisha vizuri huko Tanzania?
Kaka nawakilisha hapa ni mitishamba tu sasa hivi.
Ha?
Na dawa za nguvu za kiume.
Unasema?
Dawa za nguvu za kiume, mitishamba, dua nyingi, mtoto asiondoke, maana DM nyingi sana wasanii, watu wengine wanamtongoza sana.
Yule mzungu anapenda kitu gani hasa kutoka kwako labda kwenye mwili wako?
Si mwili wangu unauona, mwili wangu mweusi, si unajua mimi watu weusi tulivyo, tuko fit, fit kama chuma. Kwa hiyo sho.
Labda watu wanasema kutokana na zile picha zako zilizo trend, ungepiga gym kidogo ungekuwa na six packs, ingekuwa ina muonekano fulani hivi attractive kama kina Harmonize, kina Diamond.
Jimu ya nini? Jimu ya nini? Mpaka yaseme.
Mpaka mzungu aseme.
Akisema mimi sasa simsikizi mtu yoyote mpaka yaseme.
Hivi ulivyopiga kuambia kama una muonekano wa kike hivi umekaa kike kike na hiyo
Aliniambia nimependeza sana na muonekano wa kiume ki gentleman.
nyumbani,
Fresh.
mama hajaleta doubt yote.
Hapana.
Ndugu, blaza, kaka, ni shangazi.
Ala, watajua wenyewe. Yaani hawa watu wengine ukitoa wazazi na familia karibu, lakini sijui mtoto wa mjomba, mtoto wa jirani, hawa watajua wenyewe. Mimi sijali.
Hivi kitokea saa hizi mama yako mzazi akwambia bwana Hamisi achana na huyu mzungu.
Ah, mama ndo namba moja kaka. Bila mama nisingekuwepo. Mama nitamkubali tena upande wa mama. Lakini akitokea mtu mwingine, tena watu wengine nao wasiseme kabisa.
Hivi isha kutokea washikaji zako hata wa karibu labda kuletea figisu figisu kwa mzungu wako?
Hizo nyingi sana watu wanatuma sana vijembe, maneno, huyo achana naye Hamisi.
Story gani wanamwambiaga kuhusiana na wewe?
Ashawahi kuoa huyo, ana watoto 6 huyo. Na watu wa wapi jamani watoto 6 mimi? Nishawahi kuoa wapi?
Acha basi ala.
Watu wanaedit mpaka picha, wanachukua kichwa changu na kwenye picha mtu ameoa yule. Hamisi huyu unamuona mzungu anaambia vitu huyu vitu vyetu kwetu Ulaya vipo vingi sana. Kwa hiyo natambua. Kwa hiyo wanajicholesha tu wenyewe.
Hivi shingapi unakumbuka mzungu alishawahi kukupa? Ilikuwa hela kubwa kinoma mwanangu.
Mimi huwa sihesabu kwa sababu hela zake nyingi. Sasa kila siku natumia hela zake. Sina analipiwa kodi, nafanya hivi, anafanya hivi. Sasa nitahesabu hela zake ngapi? Ni hela nyingi ambazo hazihesabiki. Akisema nimlipe, amenifunga.
Lakini Hamisi, wenzako akipataga wazungu bwana wanaikaga Masaki huko Mbezi Beach. Ndugu yangu wewe mzungu umeenda kumweka Magomeni, nasikia blaza umepanga Magomeni.
Magomeni, mimi siishi Magomeni. Nani anakuambia niishi Magomeni? Mimi naishi Kigamboni kaka. Labda Magomeni ni hizo ni nini zimekuchanganya. Mimi naishi Kigamboni. Kigamboni kwenye upepo kabisa. Tena kule fukwe kabisa kuna apartment ziko beach moja inaitwaje? Siwezi kutaja jina lakini nipo pale.
Unakaa kwenye apartments.
Kaka. Na bali naangalia ile kule.
Mara kwanza unajua watu walikuwa wanakuona kama unaombaomba sana kwenye game huku kwa watu wakubwa msaada.
Sasa si bado,
Yaani kama mzungu sasa hivi umejipata bwana.
mimi bado nahitaji msaada lakini kidogo ukipata alhamdulillah, mshukuru Mungu kwa sababu kuna wengine hawajawahi kutembea, kuna watu hawajawahi kumshika hata mkono mzungu. Hata kupiga naye picha bahati mbaya hakuna. Na hapa hapa Tanzania tuko nao. Sasa mimi mtoto wa Kigamboni mpata mzungu, kwani sisemi ukweli kwamba mzungu yupo na anagharamikia kila kitu.
Wanasema mzungu wako hawazidi wazungu wa wasanii wengine ambao wako nao. Kama Chino sasa hivi tumeweza kumuona mzungu wake mkali sana, pisi kali.
Mimi ndo msanii pekee ambaye nina mzungu hapa Tanzania, sikudanganya mtu. Kama wapo wengine waoneshe au hawaposti au waje nao. Mimi ndo pekee nina mzungu kaka, nisikize mimi nakwambia. Nani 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 tupa kule. Kama wapo hawaposti, mbona hawaposti kila siku?
Hebu niambie nani pisi kali kati ya watu wawili? Mzungu wako na Gigy Money.
Mzungu wangu kaka.
Mzungu wako na Sishikiki.
Kaka hata nani?
Unamjua Sishikiki lakini?
Mandhari ni mweusi. Si ndio mweusi au mzungu na yeye?
Sishikiki Mswahili.
Basi mzungu wangu mimi the best.
Acha masiara.
Hata awe nani?
Wewe upendi umbo ndugu yangu, mambo ya makalio.
Umbo kitu gani kaka? Hivi ushawahi kuonja mzungu lakini?
Eh?
Mzungu famasiala, kuonja mzungu utapagawa. Utapotea kwani utatafuta uonekani.
Eh bwana.
Hata aje nani?
Basi sawa, Hamisi, kwa kumalizia mimi nataka utupigie tu ile remix yako na Hamadai ambayo umeipiga wewe sasa hivi kwa kumalizia, watazamaji na kutazama na kucheki pale.
Nisikize mimi, wengine waongo, kama nyama maini, kama samaki kamongo, salikumize alini, leo sibaki mkongo, nazama chini kwa ulimi, nimemisi shombo shombo. Bwana mambo vipi? Mimi naitwa Hamisi BSS, naitwa Bwaka all the way from Support Music Africa. Bwana nimetoa ngoma yangu mpya inaitwa Wewe, inapatikana digital platform zote featuring Amadai. Kwa unaweza kwenda YouTube Hamisi BSS featuring Amadai Wewe, lakini pia msisahau kunifollow Instagram, natumia Hamisi wa BSS underscore. Unatazama Lokoma TV, usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Ciao.
Yes, bwana, tulikuwa na mtu mzima kuitwa Bwaka Hamisi wa BSS. Till next time, mimi ni Twitch, nyuma kamera kumuita Kisingo Boy.